Karibu tuzungumze michezo, mwanamichezo. Langu jina ni Latifa Anafi, aliye nyuma ya kamera hapo ni Wilvin Trendy. Sisi ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Betika. Hivi sasa ukihitaji kubeti, hakikisha una beti na Betika. Ukiwa na shilingi 1000 za Kitanzania, unaweza kuweka mkeka wako hapo na ukawa wa kwanza kuondoka na maokoto hayo. Lakini pia ninazo habari njema kutoka kwa wauza manukato hodari mazuri hapa mjini, Rhino Perfume, Mr Perfume. Maduka yanapatikana Tabata Bima, lakini pia Mwananyamala Studio, Mwananyamala pale, fika kwa ajili ya kujipatia manukato hayo mazuri kabisa kutoka kwa Mr Perfume. Niko hapa na afisa habari wa Tabora United. Tunafahamu kuna mchezo wa ligi ya NBC ambao utachezwa Februari 2 kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale Tabora. Mchezo huu utawakutanisha wenyeji wa mchezo huo ambao ni Tabora United dhidi ya Simba Sports Club ambaye anaongoza ligi kuu ya NBC. Mzunguko wa kwanza Tabora wakiwa ugenini kwenye uwanja wa KMC Complex walijikuta wakiangukia pua kwa kupoteza mchezo ule. Itakuwaje mara baada ya makubwa na mazito waliyofanya katika duru la kwanza, wakitembeza vichapo kwa vigogo mbalimbali wa soka ikiwemo Young Africans, Azam FC, lakini pia sare na timu ambazo zilikuwa na kwa moto kwelikweli. Anaitwa Christina Mwagala, afisa habari ambaye pengine anazungumzwa sana sana hivi sasa. Datina, habari?
Salama, mambo.
Umependeza mashallah.
Asante. Kama wewe.
Mimi sasa hujaniambia, mimi nimekuona wewe.
Asante, nashukuru.
Tabora haidanganyi.
Tabora haidanganyi kusema ukweli, na asali pia haijawahi kumdanganya mtu. Abuja.
Asali nyingi.
Sana, yani unajua asali ni nzuri kwa afya. Kwa hiyo kama ambavyo unaniona ngozi yangu nzuri kabisa, nimenawiri, napendeza, mtoto wa kike. Hivyo yani.
Malkia wa nyuki.
Malkia wa nyuki. Nipo hapa.
Kazi ni kubwa kweli kweli, lakini kubwa zaidi ni yale ambao umekuwa ukiyazungumza yakiandikwa kwenye mitandao ya kijamii kuelekea kwenye mchezo wenu wa ligi kuu ya NBC mara baada ya pazia kufunguliwa ama kiporo kilikuwa na kimepangwa tarehe 2 ya mwezi wa pili. Maandalizi kwanza yakoje kuelekea kwenye mchezo huo? Pressure ya mitandaoni, pressure ya nje, kwa namna ambavyo unaitazama. Malkia wa Nyuki Christina Mwagala.
Kwanza awali ya yote tunamshukuru Mungu kuona hayawi hayawi sasa yamekuwa. Yaani baada ya Simba kurukaruka, mwisho wa siku sasa tunakwenda kukutana.
Kumbe ni Simba ndio ambao walikuwa wakirukaruka.
Yani wamerukaruka sana, wamekimbia kimbia sana, lakini mwisho wa siku tayari tunakwenda kukutana tarehe 2. Tuombe heri ya Mwenyezi Mungu, watu wote tuwe na afya. Kimsingi maandalizi kwanza yanakwenda vizuri, na tumekuwa na wakati mzuri sana wa kujiandaa kwenye huu mchezo, kwa sababu ni mchezo ambao tunauhitaji kwa umuhimu wa namna yake. Ni mchezo ambao tunahitaji tuendeleze ku make good history katika ligi ya Tanzania, lakini kwa Afrika Mashariki na ukanda wake kwa ujumla. Na ni mechi ambayo tunataka twende tukawaambie Watanzania kwamba wanaume wa Tabora, yani wanaume wa Dar es Salaam, jeuri ya wanaume wa Dar es Salaam wote, sawa eh? Mwisho Tabora United. Sawa eh? Yes, yani tunataka wanaume wa Dar wote wasaliti amri, waseme kwamba this is Tabora United. Wale wanaume wa Chamanzi wale tuliwashughulikia walivyokuja kule nyumbani Tabora. Huyu mwanaume wa Jangwani naye tukamshughulikia kwake. Sawa eh? Ili ni duru ya kwanza. Mwanaume wa Kinondoni naye tukamshughulikia kwake. Sawa eh? Duru ya kwanza. Kwa sasa hivi tunakwenda kwenye duru ya pili, kwenda kumalizia sasa na mwanaume wa Msimbazi. Sawa eh? Hao wanaume wa Msimbazi na wao nao kazi yao nao ni tarehe 2 ya kwenda kuwaambia Watanzania kwamba sisi ndo wanaume wa Tabora. Nyuki ya kumbatiwi wala nyuki ya pigwi busu. Tunakwenda kuambia watu siku ya tarehe 2. Na unaweza ukaona tangia tarehe 2, nafikiri nilizungumza kwenye interview iliyopita, kuanzia tarehe 2 ya mwezi huu wa kwanza tumekuwa na maandalizi ya siku hadi siku chini ya kocha mkuu Anset Kiamanzi ambaye amekuwa na timu kwa mafanikio makubwa. Amekuwa na michezo 7 tangu tulivyomkabidhi timu.
Na katika michezo 7 amepata unbeaten 5. I mean unbeaten 7. Akishinda michezo 5, akisare michezo 2. Katika hiyo michezo 5 ndo hao wanaume wa Dar es Salaam wakiwepo. Akiwepo Young Africans magoli 3-1 nyumbani kwake. Tunazungumzia Azam FC 2-1 alipokuja Tabora. Tunamzungumzia mwanaume mwingine wa Dar es Salaam ni KMC FC 2-0 nyumbani kwake. Kwa hiyo sasa pamoja na timu nyingine Mashujaa na Mungu, I mean Pamba Jiji, unaelewa Singida Black Stars tukatoka sare, Coastal Union tukatoka sare, na mechi nyingine ambazo tumeweza kufanikisha kupata ushindi. Kwa hiyo tunachokiangalia sasa hivi tunakwenda kwenye duru ya pili, duru ya lala salama. Na duru ya lala salama hii tunakwenda kucheza, kila mmoja aangalie alikuwa wapi, anaenda wapi na anatokea wapi. Ukiangalia kwenye msimamo, Simba yuko nafasi ya kwanza, anaongoza ligi, lakini ana advantage moja kwamba wakati ligi imesimama yeye alikuwa anacheza michuano ya shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo na akafanikiwa akafanya vizuri kutinga robo final, lakini pia ukiacha tu kutinga robo final kwenda kumaliza kundi akiongoza kundi. Kwa hiyo kwa namna hiyo, wakati yeye akiwa huku na sisi tulikuwa huku, tulikuwa tunapambana kwa namna yetu na alikuwa anapambana kwa namna yake. Kwa sasa tunaingia katika mchezo ambao tunakwenda kukutanisha katika ligi yetu ya Tanzania. Yaani Tabora anakuwa nyumbani, Simba yupo ugenini, wote tunakipiga katika uwanja mzuri kabisa, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaamini tutakwenda kufanya vizuri, na katika mchezo huu lazima tupate alama tatu. Yaani iwe isiwe, lazima alama tatu muhimu zibaki katika ardhi ya Chifu Mirambo na Chifu Isike. Na nimekuwa nikiona story za kwenye mitandao kupitia kwa msemaji wao Ahmed Ally akizungumza vitu vingi sana kuhusiana na huu mchezo. Tafsiri ya mtu kama huyu akiwa anazungumza hivi tayari kashaingia uoga. Yaani tayari kashaingia baridi. Na anapokwenda kuzungumza, nimeona nilikuwa nafuatilia kitu ambacho alichozungumza ni kwamba Tabora wameahidiwa bonus ya milioni 50 na Mheshimiwa mkuu wa mkoa Paul Chacha Matiko. Kwa hiyo yeye kwa fikra zake anaamini kwamba ile bonus ipo mahususi kwa ajili ya kwenda kuwakamia wachezaji. That way akasema kwamba tukacheze lakini tusiumize wachezaji. Yaani tusikamie Simba. Lakini wakati huo huo pamoja na kwamba tumeahidiwa milioni 50 lazima watatufunga. Sasa haya ni mawazo yake na ni mtazamo wake ambao yeye ana haki kabisa ya kuzungumza kwa sababu ni msemaji wa timu ya Simba. Lakini sisi ambacho tunapenda kueleza Simba Sports Club ni jambo moja tu. Kwenye mpira wa miguu usipende sana kulalamika. Sawa? Yaani usipende kulalamika. Yaani wewe ni nani watu wakukamie? Yaani for which special? Watu waache kucheza mpira waikamie Simba Sports Club. Yaani watu tuache kucheza mpira like in professional tukaanze kuwakamia wachezaji wa Simba.
Na ni kweli hiyo ahadi imetolewa kwa nyota wa Tabora, endapo akipata ushindi kuna iko kiasi cha pesa cha shilingi milioni 50 ambacho atakwenda kupewa na mkuu wa mkoa wa Tabora.
Hiyo mbona sio ya kwanza? Alafu kwetu sisi sio story. Yaani kuambiwa milioni 50 kwetu Tabora sio story kabisa. Kwa sababu tangia yaani sisi tunachukulia kama yaani kitu cha moja cha kawaida.
Ni mambo ya
Yaani mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha Matiko kuwapa wachezaji wa Tabora United bonus, yeye kwake ni kitu cha kawaida sana. Yaani sio shida. Yaani sio shida za hao wetu, sio. Ni kitu cha kawaida sana kwake. Tangia msimu huu umeanza, hatuna bonus mpaka hapo tunavyozungumza. Tulikomea mechi na Coastal Union. Si ndio? Hatuna bonus tunaomdai duru ya kwanza. Tunamdai mkuu wa mkoa bonus ya mechi dhidi ya Simba. Ndio tunayomdai. Kwa hiyo kwake ni kitu cha kawaida. Sawa? Kufanya sherehe, kutuandalia sherehe, kutuchinjia mbuzi, kuchinja ng'ombe, sio ngapi? Kawaida sana kwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Kwa hiyo sema hata hii ndio maana nasema kwamba Simba wasijifiche kwenye kichaka cha kusema kwamba wanakamiwa. Sawa? Yaani kwa ushindi wao goli 1-1 huu. Yaani sijawahi kuona Simba katoka, tukiacha hizi za kimataifa, hizi za ligi, sijawahi kuona. Sikumbuki kama kuna mechi Simba kashinda goli zaidi ya moja. Sikumbuki. Sawa? Kwa hiyo wasitafute huruma. Sawa?
Na wasitafute kujiliza, yani waache kujilizaliza.
Lakini Ahmed Ally pia amesema kwamba kiasi cha pesa ambacho mmeahidiwa timu nzima ya Tabora United, hiyo milioni 50 hiyo ni posho ambayo anaipata mchezaji wa Simba, tena yule ambaye hata kwenye kikosi cha kwanza cha Mwalimu Fadlu Davids hayupo.
Ni sahihi. Sawa? Ye kwake ni sahihi. That why wao wakaamua kuahidi milioni 10 kwa kila mchezaji. Simba imeahidi wachezaji wao milioni 10 kwa kila mchezaji. Ikitokea wameifunga Tabora United. Unajua Tabora tushakuwa Al Ahly, eh? Ya tushakuwa timu kubwa, timu tishio. Sawa, tunaogopeka. Imagine Simba ambaye ametoka kuvuka robo finali anaweka bonus ya milioni 10 kwa kila mchezaji ukifunga Tabora United. Can you imagine? Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba Simba anakwenda kucheza na Ahly ya Tabora. Sawa eh? That why ikajiwekea hivyo. Kwa hiyo na sisi kilichokuwepo tunakwenda kucheza na Simba Sports Club tarehe 2. Na ni mechi ambayo tulikuwa tunaitamani sana na imekuja wakati sahihi, wakati ambao tuna uchu wa kupata matokeo. Na katika mechi ambazo Simba amewahi kucheza, hii mechi lazima ataweka historia. Mechi ya tarehe 2 ataweka historia.
Kwa msimu huu
Ambaye atakwenda kucheza tofauti na hii ya Tabora. Katoka kucheza shirikisho, anaongoza kundi, kavuka robo final, sasa anakuja kwenye kizingiti kingine. Hii ni zaidi ya final.
Simba na Tabora.
Hii, yani hii Simba na Tabora, yani Tabora na Simba ni zaidi ya final mechi ya tarehe 2.
Unajiamini sana Datina. Kipi kinasababisha kujiamini kiasi hiki?
Nina kikosi kizuri, nina benchi la ufundi bora sana. Na siku zote huwa nasema wachezaji wetu sisi wa Tabora wanaingia kwenye hizi timu, kwenye timu zenu hizi. Hii timu zenu hizi, hizi timu zenu hizi. Wanaingia hizi timu zenu mbili. Wanaingia.
Timu yangu kwa maana ya KMC.
Timu zenu hizi mbili Simba na Yanga, wachezaji wa Tabora wanaingia.
Maanake mimi ni mwana Kino Boy.
Ah, wewe umeanza lini?
Kitambo.
We.
Hata wile anajua.
Kwa hiyo mimi hapa nataka kuambia ni kwamba hii mechi hatuna mswali ya mtume, hatuna mlwadi swala, wala hatuna nani. Tulichokuwa nacho sisi kwenye fikra zetu, tunazitaka pointi 3 za Simba. Simba na pointi 3 zetu wanazo. Na akija Tabora aje kwa kujishikilia. Sawa eh? Yaani aje na akili zake timamu. Aje Tabora. Si unanielewa mdogo wangu? Anapokuja Tabora, kwanza asije na matokeo mfukoni. Cha pili, wasije na mentality ya kujiangusha angusha uwanjani. Ule uwanja wa Tabora ule uko fresh. Yaani hauna kisiki, hauna jiwe, hauna miba. Kwamba utachechemea hivi si utajidondosha, si utajikwaa, hauna ule uwanja. Ule uwanja yani uko hivi, yani ule uwanja ni Old Trafford iliyochangamka. Ushanielewa eh? Yaani Ali Hassan Mwinyi ni Old Trafford iliyochangamka. Haina kunguni, haina kokoto, haina nini. Wewe sasa huna sababu ya kujidondosha. Kwa sababu kitakachokufanya udondoke pale hakuna. Sasa singizia siku kuna kimwiba kimenichoma, hatutaki mtu kuchechemea uwanjani.
Mpira uchezwe.
Mpira uchezwe. Hatutaki siku kadondoka chini. Akidondoka naenda kumuinua mwenyewe.
Kwamba utakuwepo uwanjani
Nitakuwepo. Akijidondosha mimi namuinua.
kwenye eneo la kuchezea.
Mimi sijui nitamuinulia eneo la kuchezea ama eneo lipi, lakini marufuku kujidondosha. Waje wachezaji wa Simba, waje wacheze mpira. Hatutaki drama. Waje wacheze nini? Waje wacheze mpira. Watu wanataka kuona burudani ya pira sali, pira nyuki, pira utamu, pira mizinga. Hawataki kuona burudani ya kujidondosha dondosha. Yaani kama wanataka chakula, kama Simba hawawapagi wachezaji wao chakula kizuri wakala wakashiba, wakawa na nguvu, yani joint zao zikawa zina nguvu, watuambie. Tuwape listi ya chakula cha kuwapa wachezaji wao ili wasiwe wanadondoka dondoka uwanjani. Umeshanielewa eh? Yes, yani tuwape.
Na uzuri wana
Na ile siku ya mechi watuambie kama vipi tuandalie Abuja wale. Sawa, wale Abuja. Umeshanielewa? Wale Abuja ili wasiweze kwenda kudondoka dondoka. Lakini wahakikishe Simba wawalishe wachezaji wao vizuri washibe.
Ili wasisi hatutaki kupata issue. Yaani mchezaji kadondoka anaanza kujiumiza, mpira unasogeza pale, sijui tunasubiri watu washangilie kule. Wewe unaenda mara si ukajidondosha, mara si ukajitafutia sijui nini. Hatutaki. Njoo ucheze mpira.
Hii mechi iko serious sana. Naona hata wigi pia imebadilika style.
Iko serious. Nimebadilisha nywele.
Na hiyo ni kuelekea mechi ya Simba, kuonyesha jinsi gani uko serious.
Yaani tuko serious kwa kila kitu. Sio tu kwenye mimi kusuka nywele, sijui kwenye kufanya nini. Tuko serious kwenye kila idara kwa sababu muhimu ni alama tatu.
Alama tatu. Na uhakika wa kuzipata pia upo.
Yes, lakini zingatia tunao 99.9%. Tabora anakwenda kuchukua alama tatu dhidi ya Simba Sports Club.
Asante. Na kuna yule ambaye anawaza msemaji wa timu, mbona mpaka leo yu Dar es Salaam?
Na usubiri Simba niondoke nao. Na usubiri Simba.
Yaani ile siku akiwa anaenda Tabora naona
Simba akiondoka tunapanda ndege hiyo moja naenda nao Tabora. Kwa nini nawasubiria? Nataka nikawaelekeze wapi ambapo wanatakiwa kufikia. Lakini kingine nataka niwaonyeshe mandhari ya Tabora. Ujue Tabora sisi biashara yetu kubwa.
watakubali kweli.
Watajua wenyewe ila wasinikimbie. Tabora sisi biashara yetu kubwa ni asali. Sawa eh? Kwa nataka wakija pale niwaelekeze wapi Abuja tunakula Abuja, wapi wanapika Abuja nzuri, sawa eh? Wapi tunapata asali. Ushanielewa eh? Nataka niende nikawaelekeze. Kwa hiyo nitaondoka nao mimi hapa siku. Ikiwa wanaondoka lini, ondoka lini nitajua.
Watajua.
Siku wanaondoka na mimi. Ndege ni hii.
Moja.
Sio mimi nifike saa 7 wao wafike usiku, no. Wakiondoka alfajiri na mimi alfajiri.
Wakiondoka mchana.
Wakiondoka mchana mimi mchana. Wakiondoka usiku na mimi usiku. Lakini lengo langu mimi ni tupande ndege hiyo moja mpaka Tabora.
Na wale mashabiki wanaosafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Tabora, kuna wale ambao wanakuaga wana matokeo yao, yani wao wanajua tu timu yao inapokwenda na ushindi huu.
Mashabiki wa timu gani? Ndio maana nimesema hivi, nazungumza sasa. Simba wasije na matokeo mfukoni.
Na mashabiki
Kwenye mifuko yao waweke fedha kwa ajili ya kununua sali na kula Abuja. Sawa eh? Lakini kwenye mifuko wasiweke matokeo, kwa maana wataadhirika.
nyuki.
Yaani wataadhirika. Waje kwa kutulia. Waje kwa utaratibu. Waje na akili zao timamu. Waje wakijua kabisa wanakwenda kukutana na timu ambayo tunasema slogani yetu nyuki hakumbatiwi wala apigwi busu. Ndio wanatakiwa waje kwa staili hiyo. Lakini habari zao za kuja tushazoea, hata mikoani tunashinda sijui nini. Hakuna kushinda, labda washinde njaa. Hakuna kufunga, labda wafunge kamba za viatu.
Cha kumwambia Ahmed Ally.
Lakini kuifunga sijui Simba si kufanya nini, hicho wasahau.
Cha kumwambia Ahmed Ally.
Ninachopenda kumwambia Ahmed Ally ni kwamba asiwe muoga. Yule ni mwanaume. Wanaume waogopi. Wewe unaanza kujilizaliza mitandaoni huko eti oh wamepewa milioni 50, oh sijui wataumiza wachezaji wetu. Wewe nani kakwambia tunaenda kucheza mpira wa namna hiyo? Mpira wetu hata kanuni zinasema kabisa kwamba play fair, be positive.
Umemaliza.
Ndio kikubwa ambacho kinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo yeye ni mwanaume, aache kujilizaliza mtandaoni. Anajilizaliza nini? Tupo kazini, watu tunafanya kazi. Wewe ukianza kujilizaliza kwenye mitandao, sijui wamepewa hela. Sisi tumepewa hela na mheshimiwa mkuu wa mkoa Paul Chacha Matiko kwa mapenzi yake ya kuona kabisa kwamba ni lazima nitoe motisha kwa wachezaji wangu. Si ndiye? Kama ambavyo wachezaji wao wameahidiwa milioni 10 kila mmoja watakapoifunga Tabora United. Kwa hiyo zile bonus, na kwanza issue ya bonus ni kawaida sana. Wao mabonus wanaahidiwaga, si mkimfunga nani nani mtapata. Kwa hiyo wale nao wao wanawakamia. Wanavyoahidigi, mkimfunga Al Ahly, si mkimfunga Mamelodi, si mkimfunga Kaizer Chiefs, bilioni 1 nimeweka. Zile nazo pia wanakamiaga. Kwa hiyo Tabora tukiweka bonus kwa wachezaji wetu sisi tunakamia. Ila wao ndio waweke bonus kwa wachezaji wao. Simply because wao kina nani? Kwa sababu wao ni Simba Sports Club. Kwamba wana hela au? Hata si Tabora tuna fedha za kuahidi wachezaji wetu. That why tumeahidi. Hatuna mpango wa kusema kwamba sijui anasema sijui milioni 50 ambayo imewekwa ni sawa na mchezaji wao. Hakuna shida. Hata kama ingekuwa milioni 100 mchezaji wao ambaye anakaa benchi ndo anaipata. Hakuna shida. Zile ni za kwao. Sisi tumeweka zile ambao tunahitaji. Pesa za kwetu. Tuna hiari tuzitumie vipi? Kwa hiyo asitupangie kiasi cha kuwekea wachezaji wetu. Lakini pia kingine, aache utoto na aache kujilizaliza mitandaoni. Mwanaume huwa aliagi. Mwanaume tangu lini akalia?
Hakunaga mwanaume anajizaliza mitandaoni eti oh, mimi aenda arudi. Nani kakwambia? Aache kujiliza, yule ni mwanaume, akae asubirie dawa imuingie tarehe 2. Ni mechi ambayo naisubiria kwa hamu na ninaitamani. Yaani nimfunge Azam, nimfunge Yanga, nishindwe kumfunga Simba? Ah, subutu yako wewe.
Simba pale sikuna Fadlu Davids.
Nani? Kwani wale wengine makocha hawana? Wamwandae na passport kocha ya kuondoka. Kwa maana tukimaliza mechi lazima mfukuze kocha wao.
Simba. Yaani ile kipenga tu cha mwamuzi pia
Watamfukuza kocha. Wale si washajiandaa kisaikolojia kwamba hawataki kufungwa na Tabora.
arudi kambini.
Sasa wanaenda kufungwa na Tabora. Wenzao Yanga walijiandaa kisaikolojia kwamba hawezi wakafungwa. Tukawafunga wakamfukuza Nabi. Sasa na wao wamejiandaa kisaikolojia, I mean Gamondi, si ndio? Na wao wamejiandaa kisaikolojia kwamba hawataki kabisa kufungwa na Tabora. Wanakwenda kufungwa. Kuna ule wimbo unasema nani aishangaze dunia? Tunakwenda kuishangaza dunia. Tabora kumfunga Simba Sports Club.
Asante. Umemaliza kila kitu.
Kila kitu tumemaliza. Tukutane airport.
Labda kipo cha na uzuri pia tutakuwepo hiyo.
Airport. Mtakuwepo airport. Hamna shida, tukutana airport. Siku Simba naondoka.
Utavaa jezi ya Tabora au kiraia?
Nitavaa jezi. Navaa jezi ya Tabora. Kwani nivae kiraia? Namuogopa nani?
Sawa.
Yes, yani kama ambavyo hivi tumefanya interview hapa, hii jezi ya Tabora. Sawa, hapa kuna picha ya nyuki.
Na kwa mfano labda ikitokea sasa, si unasema kwamba mnakwenda kupata matokeo ya ushindi, inatokea maana ikatokea sasa hilo ambalo mnalifikiria nyinyi linabadilika kwamba Tabora
Ina matokeo, ina mpira, yani mpira una matokeo matatu. Mpira una matokeo matatu. Ila tokeo letu si la kwanza, ni ushindi. Simba waje uwanjani.
ikatokea sasa mmepoteza, itakuwaje?
Nani? Tunapotezaje? Yaani tunapotezaje? Tunapotezaje mdogo wangu?
Kweli
Yaani tunapotezaje?
kufungwa yani.
Ila mashabiki wa Simba nao wasianze kutupigia makelele. Tukishawafunga wasipige makelele. Wasianze kusema kocha hafai. Wasisuse kwenda uwanjani. Tukiwafunga Jumapili na uwanjani waende kama kawaida. Wasije wakasusa.
Sawa.
Sawa eh? Na nawaalika mashabiki wa Simba waje kwa wingi, waje wajifunze kutoka kwa mashabiki wa Tabora namna ya kujaza uwanja, namna ya kushangilia timu yao.
Asante.
Sawa eh?